Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, ningependa kukuelekeza au ningependa kuongelea kuhusu ugonjwa wa degedege. Degedege ni ugonjwa ambao inashambulia sana watoto wadogo, lakini ugonjwa huu isipotibiwa kwa wakati, inaweza ikapelekea matatizo makubwa sana. Ikikomaa inaweza ikapelekea hata kifafa. Hivyo basi leo nataka nikuelekeze namna bora ya kuweza kukabiliana na ugonjwa wa degedege hasa kwa watoto wadogo, ya epilepsy, hasa kwa watoto wadogo. Njia ya kwanza ni pamoja na kupata vipimo ambavyo vinaonyesha kwamba mtoto ana tatizo la degedege, lakini pia itabidi ufanyie utafiti kwamba je, kweli huyu mtoto anakuwa hivi? Kwa sababu tatizo la degedege mara nyingi ni tatizo ambalo linaanzia kwenye brain nerves, kwenye neva za fahamu. Unaona, inashambulia brain nerves pamoja na spinal cord na kadhalika. Sasa inapelekea connection ya mawasiliano kati ya nerves kwenye ubongo kupeleka katika mfumo wote wa mwili inakuwa inakosekana, au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba system ya umeme katika mwili wa binadamu inakatika katika. Sasa mara nyingi tatizo hili inaweza ikapelekea matatizo makubwa sana. Hivyo basi tunasema ni vizuri ukafanyia utafiti. Mara nyingi ugonjwa huu inaendana na mwezi. Kama unafanya utafiti vizuri, mara nyingi mwezi unapoanza, lakini mwezi unapokomaa na inapoishia, mara nyingi tatizo linaibuka katika nyakati hizo. Ni vizuri ukafanya utafiti. Kwa hiyo sisi wataalamu wa tiba tunaendana na mwezi au tunatibu kwa kulingana na mwezi jinsi unavyoenda. Ndio unakuta mara nyingi mtoto anaanguka au anasumbuliwa, anashtuka usiku. Mara nyingi tatizo linaanza polepole, unaona? Unakuta mtoto anashtuka tu usiku, analia, unafikiri amefinywa au hivi na hivi. Sasa ukiona dalili kama hizo na baada ya kufanyia utafiti, basi jua njia bora za kuweza kumshughulikia huyo mtoto. Lakini njia namba mbili ya kukabiliana na tatizo la degedege kwa mtoto mdogo ni pamoja na kuandaa matibabu. Sasa matibabu inahitaji utulivu wa hali ya juu ili kumshughulikia mtoto huyu. Lakini ukweli kwamba degedege inapona kabisa. Tatizo ni kwamba watu walio wengi wanaishi mjini. Mara nyingi wazee wetu au wazazi wetu wa zamani walikuwa wanajua kushughulikia tatizo, lakini watu tunaipeleka kimjini mjini, inaweza kuwa ni tatizo sana degedege kupona. Lakini kwa upande wa matibabu tunasema kwamba kuna mitishamba ambayo inafanya vizuri sana katika degedege, vizuri vibaya mno. Hata mimi mtoto wangu amewahi kutokewa na hilo tatizo. Mara nyingi 90% ya watoto wanatokewa na tatizo hili. Anashtuka, anaamka, na usipokuwa makini unaweza ukafikiri kitu cha kawaida, mwisho wa siku ikakomaa na ikapelekea matatizo makubwa sana. Sasa basi tunasema hivi, kwa mtoto ukianza kuona dalili hizo kwa mtoto, inatakiwa utafute mmea unaoitwa valerian, kama inavyoonekana kwenye video hapo, valerian. Basi unachemsha valerian alafu unamnywesha mtoto vijiko vikubwa viwili au kimoja, unaona, kutwa mara mbili, yaani mtoto kuanzia miezi 6 na kuendelea hadi mwaka mmoja. Mara nyingi inaanza kusumbua pia hapo. Kwa hiyo unaweza ukampatia. Lakini pia tangawizi ni nzuri sana kwa tatizo hili. Tangawizi, unampa kinywaji cha tangawizi kwa sababu inasaidia mzunguko wa damu vizuri kwenye mishipa ya fahamu na kadhalika. Kwa hivyo unaweza ukampatia juisi ya tangawizi kijiko kubwa kimoja kutwa mara mbili ukianza kuona anasumbua. Lakini pia unaweza ukampatia mtoto chai iliyotokana na chamomile kama inavyoonekana hapo, ni nzuri sana kwa tatizo hili. Sasa unaweza ukachukua chamomile kidogo sana, yani kama mils 2.5, unaona, ya maji hayo, ukamwekea mtoto puani upande wa kulia na puani upande wa kushoto. Alafu baadaye mengine unaweza ukamnywesha kijiko kimoja kikubwa au kijiko kidogo cha sukari, inalingana na umri wa mtoto, kutwa mara mbili, basi utaona hiyo hali inatoweka. Sasa wazazi walio wengi hawajui namna ya kukabiliana na tatizo hili, lakini dawa zake zipo nzuri sana ambazo inaweza kumfanya mtoto akakaa vizuri. Na ukimuona anza mapema, muanzishie mapema ili isije ikakomaa. Ikikomaa inaweza kuwa ni tatizo kidogo kupona.